I went back there last week. I asked them, suppose the doctor ambaye alinifanyia hiyo anal swab anahitajika kotini, anaweza pia? Akasema anaweza.
Guys, he, nawaletea Kiarie hapa msikie akiwa explainia vyenye alisodomiziwa na Pastor Peter K. Guys, sijui tunaenda wapi. Sikizeni hapa without wasting time.
Friends of marafiki zake wawili wakakuja. Mmoja namuona, nilikuwa namuona kwa club. Kwa clubs alikuwa mechanic. Na huyu mwingine alikuwa Mokorino. So first venye niliona huyu Mokorino aliingia kwa gari akaakisha sigara huyu Mokorino na akatoa kilemba akaweka kwa mfuko. So nikakuwa introduced kwake because huyu mwingine nilikuwa namjua. So sikumbuki jina huyo Mokorino, akaniambia hawa ndio friends wangu. Nikamwambia hawa siwajui, mimi nilikuwa najua wale vijana wengine, wale vijana walikuwanga nao. Akaniambia hawa walienda Nairobi, wengine wakaenda US. So hawa ndio friends wenye niliacha Nakuru. So sisi tukaendelea kudrink. So akaniambia hata kunywa sana because anaenda Wanyororo kesha. So mimi nikaendelea kudrink because mimi nilikuwa najua hii ni form imejipa. So as we were drinking, akaniambia shika hii 1000 eka kwa mfuko, hii ni fare yako, nikitoka hapa tukiachana utaenda home. Nikajua ni sawa. So wakati tulikuwa tunakunywa, gari ingine ikakuja van, akaniambia tutoke kwa hii van tuingie kwa hii Toyota Surf, tuingie kwa hii van tukunyie hapo because hii Surf anataka kutuma huu driver town, kuna vitu anataka kumtuma, sijui zilikuwa nini. So mimi nikashuka tuingie kwa van. Kuingia kwa van haina viti za nyuma, hapa nyuma ilikuwa imewekwa mattress, ilikuwa na mattress hiyo van, haina viti za nyuma. So tukaingia, nikamuuliza kwa nini kitanda ya mtu? Akaniambia hii ni gari ya mechanic na tunachill hapa saa zingine hatutaki kuonekana, tuna drink na tukachill na yeye wawili. So wakati nilikuwa na kunywa na chapatot, nikasikia nimeanza kusikia kizunguzungu, nimekuwa dizzy, kizunguzungu kizunguzungu, mimi nikaenda blackout. Mimi kenye iliniamsha ni uchungu. Niliamka nikisikia uchungu ndio iliniamsha, kuna mtu ambaye ako nyuma yangu. So kujaribu kuamsha kichwa kuangalia, niliona ni yeye because mimi nilikuwa namjua kama Peter Mbaragu ama jina lingine nilikuwa namuitaga Junior. So kuangalia namwambia, ala, Junior, ni wewe unanifanyia hivi? Akaniambia hapana, mimi hata mimi nimelewa zikanishika, lakini I'm sorry. So I tried to fight back, lakini nilikuwa weak kabisa. So mimi ninaona kama kuna kitu aliniwekea, nikashindwa. So wakati alimaliza, akamaliza na akaniambia anaenda kesha, tutaongea kesho, anataka kuapologize kesho yake. Nikamtusi vibaya sana because sikuwa na nguvu pia ya kufight back. So mimi nikalala hapo nikakaa, marafiki zake wakakuja wakaniambia, oh, kwa hivyo ushampea? Nikamwambia kumpea, na unaona vile amenifanyia. Wakaniambia kwani hujui rafiki yako huyu kutoka Nakuru alifukuzwa kanisa ya Redeemed because of this tabia. So marafiki zangu kujua nimekasirika, wakatoka wakarudi kwa bar. So mimi kushuka kwa van, kumbe nimeshafika hata asubuhi, ilikuwa around 6 in the morning. The soldier ndio alikuwa ananiambia, boss, umejiharia. Akaniambia umejiharia jamaa. Nikamwambia hata sijui kuangalia, napata nimejiharia kwa trouser na ilikuwa na try kwenda kwa choo. So siku manage kwenda kwa choo, nilijiendea choo hapo na nikaambia soja nisaidie na mahali penda naweza. Two friends of marafiki
Wow, guys, that is the sad story of Kiarie. Guys, na tujamaliza hii story, lazima tuendelee nayo moja kwa moja mpaka kwa vyenye sasa alitoka hapo mpaka akaenda police station kuripot, alafu kutoka police station akaenda hospitali akatibiwa, and from that time guys, tusikie what have he done ndio huyu jamaa ashikwe. So acheni tusikize.
Nikawapea OB immediately, wakanipeleka wakanifanyia hiyo anal swipe. Nilikuwa na hiyo fluids za huyo jamaa kufanya hiyo anal swipe, wakapeleka kwa lab, wakaona ni yeye kweli alifanya hivyo. So they took my innerwear, my boxer, wakaiweka kama sijui, I don't know ni evidence ama ni exhibit, kitu kaa hiyo.
Exhibit, exhibit. Yeah.
Yeah. So they sent me back to the police station.
So that's the nimekujibu first leg, eh? The second leg ya hiyo story, umeniuliza swali yako ni wakanituma back to the police station kupeleka report. Kuna form inaitwa GBV, something like that, gender based violence. So nikapeleka hiyo form, kupeleka hiyo form, Lemiso akachukua, akatoa photocopy, akaniambia sasa enda upewe P3 form. So nikaenda nikapewa P3 form, nikakuja nayo. Then she told me hii namba, alinipea namba ya askari wawili, akaniambia hawa askari ukiweza ona huyo pasta mahali, pigia hawa askari, watakuja immediately wamuarrest. So now the guy, because alijua kenye alifanya, sikurudi kumuona, kumpigia simu akasikia ni mimi, akaniblock. Nikakuta mtu mwingine, nikamwomba simu, nikampigia, akaniblock. So after like a month my wife akanotice, akaniambia, mbona naona kila saa unavaa Pampers na wewe hauna shida? Nikamwambia ni boy. Ikaleta vurugu kwa nyumba. Tulikuwa na katoto kadogo pia, kakagonjeka sana because mama alikuwa na konda, ananiambia, ni nini mbaya? So mama akatoroka akaenda kwao, na unajua sasa yeye ni mtu ambaye hawezi tembea na jua sababu ako na ulemavu. Mimi ndio namfulia mchana, anashinda kwa nyumba, yeye anafanya kazi zake usiku. So akaenda kwao 3 months, but I'm still struggling kutafuta huyu pastor ndio hata anisaidie na bills za kununua hiyo Pampers, because nilikuwa nanunua moja 150.
Okay.
I think I answered your question.
Hebu nyamazia hapo kwanza. Nyamazia hapo kwanza. So polisi wenyewe hawakumpigia simu wamwambie kuna kesi imeletwa hapa akuje asikize, ama hakuna hata DCI walimtrack or nothing of the sort?
Thank you, very good question. Polisi alimpigia, kuna polisi alikuwa anaitwa Mwangi, alimpigia simu akamwambia vile kumeenda na akamwambia ukweli. Kuna excuse ambaye anapeananga, ndio nimempigia kama mara 10 na kitu. Kuna excuse anapeananga na I think by tukiendelea mtamjua. Anapeananga excuse ya I'm busy, nitakupigia later, ama niko Mombasa meeting, niko one week nitamaliza nitakuja.
Yes.
Hizo excuses ndio anapeananga. So nika reach out to jamaa fulani wa redio inaitwa Wokena FM, tukampigia pia akakata simu.
Na Kiarie, nikuulize,
Thank you.
Yes.
Ushajibu hiyo swali.
kwa nini apigiwe simu na wewe ndiye amefanyia madhara?
Juu mimi nikimpigia yangu ameblock yote.
No, nauliza kwa nini askari ampigie simu na already umesha report, uko na OB, uko na B3?
Yes.
Tupee namba bwana, tupee namba yake my friend. Nipigie saa hii kwanza.
I have another,
Ah,
I have another concern.
Mission to answer Mr. Makarena.
Okay.
Makarena, I think point hujaelewa ya Kiarie. Unaona vile saa ingine ukiripot issue kwa police station, si ameripot huyo mtu, si askari anakupigianga anakuambia wewe Jambi umestakiwa kwa hii police station, jilete ama tukukujie. So I think walifika hiyo stage ya kumpigia na hawampati na jamaa hajaijipeleka.
Exactly.
So juu aliitwa na hajajipeleka. Sasa Mr. Makarena, kitu unaweza tusaidia ni hapo kwa kumtrack ashikwe juu ameitwa na ajipeleki cha uzuri.
Okay. Ile kwanza kitu tunaomba,
I wish, yeah.
ile bahati mzuri ile tuko naye na Kiarie, si kama ile ya jana. Kiarie ako side yangu kwa sababu yeye ako na wife anaishi na ulemavu. Ya Kiarie hata akitupea all the documents saa hii, hiyo inaanza saa hii.
Well, guys, this is so sad. Mbona hawakusema Pastor Kanyari? Mbona wanasema hawa watu wote wanaenda wanasema ni Pastor Peter K. Oh, ni Prophet Peter K. Guys, this is very very sad. It's very very sad. Mtumishi wa Mungu for doing that. Eh? Na guys, siku hizi hii ndio hizi ndizo nyakati za mwisho watu wangu. We are at the end times, okay? And here we are guys, maprophet ni wengi sana wa uongo, okay? Imagine prophet kama huyu anafanya mambo kama yale and on Sunday ako pale kwa kanisa ana preach, okay? Na usisahau ako na bibi, ako na watoto, ako na familia, okay? Lakini huku nje anafanyia watoto wa watu hivyo. It's very very sad. Unajua si ati hata wamekaa chini wakakubaliana, lakini unasikia hiyo ni rape, Okay, anamshika
Kwa hii koti,
I have a question.
na anamleta. So guys, tuendelee
kwa hii koti tutapewa majibu, yuaona, kwa sababu huyo lady ameshaoa mlemavu, na hiyo ndio pati yangu. Kiarie uko kwa mikono yangu. Nataka kuomba wa prosecutor and our judge tupewe namba, tusipotezee hata huyu mtu wakati, kwa sababu ako na bibi na kuna kitu anaficha, hatutaki kuharibu familia.
Yes.
Yes. So what?
Yes, kaka.
Sasa ndio tuko ushago nyumbani. Kwa majina anaitwa Mike Makarena. Nilisema mimi ni mtetezi wa haki na mtetezi wa kila mtu duniani. Mimi leo hii nimekuja kwa sababu
Penye kumatch inaingia.
Yes.
So hiyo sperms yake kama iliingia kwako nyuma, alimwaga ndani, hiyo ndio inafanya hiyo, anafanya hiyo swipe, anaenda naye. So akienda huko ndani, akipata hiyo sperms zake ziko hapo, hivyo ndio ina match, inakuwa ni yeye.
Meaning already his DNA is with the is within the system ya polisi. DNA yake already is there.
Not the police, the hospital.
The hospital. Okay.
Yes. So I think even if I'm not a doctor, nimejaribu kujibu venye niliona wakinifanyia.
Kiarie bado hajanijibu.
Yeah.
Naomba basi unijibu in this angle.
Senior counsel.
It was DNA ilifanywa. Githaiga nielewesha ama form 2 drop out.
Yeah, senior counsel Kioi, naona kuna kitu maybe tunakosa kuelewa. James Kiarie may not fully understand the process of the anal swab. Hiyo anal swab ukifanya kwa daktari, ukipelekwa kama Mama Lucy ama upelekwa Nairobi Women's, it is to prove ya kwamba ulidinywa ama uliigiwa nyuma ama haukuigiwa. It is the way you have explained it, but it is actually to prove whether indeed somebody did that, and that is what he's saying that the hospital proved, and that is enough.
Yes.
If the hospital proved that there were sperms deposits behind him and it was forcefully done, that is totally wrong. So that is what the anal swab was meant to get, not necessarily at DNA ama nini, but ile aliigiwa.
Yeah, my learned friend, I want us to have, I wish that to have a open conversation with you. Na unieleweshe kama mtoto mdogo. Yani, si kama kwa mfano I did something or someone to someone. Si kama DNA inaweza fanywa kati yetu wawili ndio inapatikana kuna matching hapo.
Good, good, good.
You are missing the point, Peter Kioi, Sir Peter Kioi, but let me wacha nishuke kwa gari kueleza vizuri.
I'm sorry, I can't answer that unless now the specialist can answer that. But me, I'm saying what I saw them doing to me, and they explained to me. They explained to me why they are doing that because they wanted to prove if it's true.
That's enough, James. That is actually enough. And the fact that hata ukiangalia kwa makesi, that is not the only thing that will be considered. James woke up and found somebody behind him, so exactly he knows who that person is. So ukiunganisha hizo ma evidence yote, that is when you have a case. And I think James has a case, definitely.
Can I also say this, that if we were to, as a country, and this is now a matter of what if, something for us to consider. If as a country we had the DNA of most of our population today, kama tungekuwa na database ya DNA ya most of us, then we would actually reduce the crime rates as ya S violence by over half.
kusikiza and